Tanzia ambapo watu wanne wameaga dunia baada ya kugongwa na lori la kusafirisha mchanga huko Budalangi, kaunti ya Busia. Kwingineko, mtu mmoja aliyejeruhiwa katika mlipuko uliotokea ndani ya meli katika bandari ya Mombasa leo asubuhi. Na kwa taarifa hizi na nyinginezo, unafuata mseto wa taarifa kuu za leo.
Ajali hiyo ya saa 11 asubuhi ilitokea katika soko la Bulemia kwenye barabara kuu ya Busia kuelekea Port Victoria. Lori hili la kusafirisha mchanga lilipoteza mwelekeo na kuwagonga vijana waliokuwa wakisubiri pikipiki kando ya barabara. Vijana hao walikuwa wametoka kusherehekea Krismasi usiku kucha katika hoteli moja eneo hili kabla ya kukumbana na mkasa huo. Wawili kati ya wanane walitambuliwa mara moja.
Nadhani walikuwa wanaendesha hii gari kama wamelewa, maana ndani ya hiyo gari kulikuwa na machupa za bia.
Mmoja mwenye alikuwa karibu na mimi sana naitwa Lea Eliza, huyo nimemwona ameaga, Lea ameaga, na nimesikia sistake mkubwa pia amepelekwa hospitali huko Busia, yako kwa hali mahututi.
Wakazi wa mji wa Kigonga, Kuria Mashariki, kaunti ya Migori wameandamana leo kulalamikia kisa cha madai ya kupigwa risasi kwa mwalimu mmoja katika baa moja mjini humo. Huku wakiwa na mawe, fimbo na matawi, walikukupa katika barabara za mji na kuzifunga kabla ya kuvamia kituo cha polisi na kuwagatusha maofisa wa polisi. Polisi walilazimika kupiga hewani kutawanya umati huo wenye ghadhabu kabla ya kutulizwa na kamishna wa Migori David Gitonga. Lakini kamanda wa polisi Kuria Mashariki anadai polisi walikuwa wanapambana na majambazi.
Huyu ni ndugu yangu. Ukweli asubuhi nilikuwa nimejiandaa kwenda kanisani, tuko na mkutano. Nikastukia watoto wangu wanasema, na huyu ni nani ameuawa?
Struggle between our officer and one of the persons who was found there, and the officer shot one warning shot in the air, but unfortunately the second shot got the victim on the chest.
Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki anasema kwamba vifaa vipya vya usalama na silaha vinatarajiwa kuwasili nchini kati ya siku 7 na 10 zijazo. Kwa mujibu wa Kindiki, vifaa hivyo vinaagizwa kupitia bajeti ya shilingi bilioni 7 zinazotengwa kufanikisha mabadiliko katika programu za usalama kila mwaka ili kuzifanya za kisasa. Kindiki alisema hayo leo alipozuru eneo la Rift Valley Kaskazini kutathmini mikakati iliyopo ya usalama msimu huu wa Krismasi. Kindiki aliwaapa maagizo wakuu wa usalama katika kaunti za eneo hilo kuwajibikia usalama wa wakazi na mali yao, kuhakikisha kwamba watu wanasherehekea sikukuu na mwaka mpya bila bugdha.
The government did approve a 5-year program of modernization of equipment, which is going to spend 37 billion shillings.
Rose Wangui, NTV.